Shaban Seif ameeleza hayo wakati akizungumza na wajumbe wa kamati hiyo, ikiwa ni mwendelezo wa vikao vyake vya kufanya tathmini katika wilaya zote za Unguja na Pemba ili kujua vipi zinawajibika katika kazi zake. Amesema ujenzi holela usiozingatia viwango pamoja na kuzibwa kwa njia za asili zinazopitisha maji ya mvua ni miongoni mwa sababu zinazosababisha maafa, hivyo ni vyema kuzingatiwa kwa sheria za ujenzi.
Kuna masuala mbalimbali ya ujenzi tu wa kiholela. Nafikiri tunajua, mtu anajua hii ndio njia ambayo maji yanapita, lakini kwa makusudi tu anaweza kaziba njia ile. Kwa sababu utafiti umefanywa kwamba tatizo kubwa la mafuriko katika nchi yetu ni ujenzi holela. Kamati ya kitaalamu ambayo iliundwa na serikali imebaini, na ripoti hiyo imezungumzwa Baraza la Mapinduzi, kwamba ujenzi wa kiholela ndio umesababisha mafuriko.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Magharibi A, ndugu Saidi Juma Ahmada, ametaka kusiwe na muhali wakati wa kuchukuliwa hatua kwa watu waliojenga katika maeneo hatarishi.
Kiongozi fulani karuhusu, hatuwezi tukastahimili jambo hilo. Sasa nachotaka kuzungumza, tuwe wawazi, tuwakomeshe mambo haya yasitokezee kwa lengo na madhumuni, tuepukane na maafa, kwa sababu hii nimezungumza wazi kwa sababu chanzo kikubwa cha maafa katika wilaya yetu ni kweli kabisa ni ujenzi holela.
Wajumbe wa kikao hicho wameshauri serikali kuwahamisha wananchi wote waliojenga katika maeneo hatari ili kuepusha kukumbwa na maafa katika vipindi vya mvua vinavyonyesha.
Mimi nahisi ule mpango mji ushuke, ukesha kushuka wajue sasa hapa pamepangwa kujengwa makazi ya watu na hii hapa ni njia ya maji. Mtu akijenga kuna sheria hii na hii itambana.
Lakini mimi nadhani serikali ingekuwa na mpango maalum wa kusema kwamba, unajua, tuangalie kwa nini watu wanahamia kwenye mabonde. Nalo pia tujiulize kwa nini watu wanakwenda kujenga kwenye mabonde. Kwa sababu hii inaonekana wazi kwamba viwanja vinavyotolewa katika maeneo yale ndio kwenye low price.
Ripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.